Twende tena sentensi zako ni vizuri.
Katika maisha kuna hatua nyingi. Nitakupa mfano mmoja. Mtu mmoja alimchukua ndege akamshika kwenye mkono wake, lakini katika kiganja cha mkono wake kukatokeza manyoya manyoya. Akaenda mbele ya watu, mbele ya hadhira, akawaambia, jamani, mimi humu nimemshika ndege. Je, huyu ndege ni mzima au amekufa? Mtu wa kwanza akamjibu, huyo ndege amekufa. Mtu wa pili akamjibu, huyo ndege ni mzima. Mtu wa tatu akamjibu akamwambia hivi, hatima ya maisha ya huyo ndege yako mikononi mwako. Nikijibu amekufa na huku ni mzima, nitakuwa nimekosea. Nikijibu ni mzima huku ni mzima kweli, unaweza ukamfinya ukamuua ili mimi nionekane nimekosea. Kwa hiyo hatima ya maisha ya hiyo ndege yako mikononi mwako. Kwa hiyo hatima ya maisha yako ya kila mtu yako kwenye kiganja cha mkono wake. Ukiamua utende kwa mkono wako kwa kumshirikisha Mungu wako, utatenda. Ukiamua utende kwa kuishirikisha akili yako bila kumshirikisha Mungu wako, utafeli. Kumbe mtu mwingine anaweza kuambia Baraka ana pesa, lakini wewe ndio unajijua huna pesa. Mwingine anakuambia Baraka hana pesa, lakini unajijua una pesa. Kwa hiyo usije ukamtazama mtu ukashindwa kufanya mambo yako. Fanya kile unachoona ni sahihi kwa wakati sahihi. Wanasema wazo sahihi kwa njia isiyokuwa sahihi ni hasara. Mfano, siku moja ndege aliandaa kiota chake, akataga mayai, akaelekea mashariki.